Niko nakuibia siri. We mwambie mzee, wewe ni wangu, uoge usioge, we ni wangu. Ukisha mufurahisha hivyo basi ataoga. Lakini ukimwambia aingie kwa bafu kwanza hataingia.
Hiyo ni advice nzuri by the way.
Hiyo ni advice.
Amwambie ni wangu, oge usioge.
Kuoga ikue baadaye, baadaye.
Ataingia kuoga.
Umuonyeshe mapenzi kwanza.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nilikuwa nataka nikufanyie loyalty test lakini ukasema daktari akusaidie kitu.
Eh, ni ukweli.
Au sio? Wairire.
Bwaire buya.
Hapo, kawaida yetu ni kama kawaida. Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu ni nini?
Awa imeenda.
Imeenda?
Awa, eh.
Imeenda wapi?
Kidogo awa.
Usianguke.
Our normal is our normal.
Uko sawa? Ni hivyo. Huyo ulimwona wapi?
Nilimwona kwa mtandao.
Ndio huyo. Wanaitwa leo umeona live.
Msichana wangu, habari yako?
Kwa hivyo ni msichana yako.
Salama.
Na mimi?
Wewe ni kijana wangu.
Sawa.
Pole sana lakini hali ya hewa.
Sawa mkuu.
So nikumbushe majina yako kidogo.
Umefika wapi?
Kwa majina ni Cynthia Kerubo.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kisii.
Hapa ni Kisii.
Kisii jina ndogo.
Hapa tuko inaitwa Nyimbo Minyingwa.
Kisii ni kubwa.
Si ni Minyingwa?
Eh, Minyingwa.
Tuko Minyingwa Kisii.
Mnyingwa Kisii.
Minyingwa. Wako Kegati, oh, unatoka Kegati unaenda hivi unaingia Kisii town unaingia ndani kidogo.
Umepiga simu sana, umesema unataka kuona dokta.
Nilikuwa nataka nimfanyie loyalty test lakini nitamfanyia tena.
Ndio huyu sasa.
Mambo kidogo. Ama uko una mtu?
Niko na mtu.
Sawa.
Kuna mtu. Ako wapi?
Bado pia yako Kisii.
Niambie nisikie. Kuna shida mbili tatu umesema lazima nifika hapo upate solution.
Eh.
Sasa namba ya kwanza ni gani?
Ya kwanza nimejaribu kwenda Canada lakini sija make it.
Unataka kwenda Canada.
So
Mipango ina
nikijaribu tu inafika inakwama.
Ni Canada tu unataka.
Eh.
Nikikufungua uende Uganda unaweza enda.
Uganda hapana.
Uganda hajashinda kwenda.
Sijashindwa, huko ni karibu.
Na Saudi Arabia?
Hiyo hapana zi.
Unataka Canada.
Eh.
Nini iko huko?
Kizungu.
Ah ah.
Unataka tu kuenda kutembea ama kazi ama unaenda nini?
Natafuta job.
Na ulifail interview?
Interview ya kwanza nilienda nikafail. Ya pili pia. Sasa nikasema lazima nitakutafuta unisaidie.
Mtambo inakwambiaje?
Kuna kazi ngumu hapo. Si rahisi hivyo. Masomo ulipata nini? Form 4.
Nilikuwa na D minor.
D minus. Na kizungu? Najua Canada ni kizungu mtu wangu. Canada ni kizungu. Mimi mwenyewe hata siwezi enda huko. Unaweza ongea kizungu ya Canada?
Nitajaribu.
Unajua kuna mwenye alienda akarudishiwa airport. Tu anaambiwa tuende hivi, anafikiria anaitiwa lunch. Anambia who are you? Anasema nya shukutabwa, ajui hata kizungu, anaanza kuongea Kikisii Canada my friend. Airport.
Nasikuta bwairire.
Alienda ndio, lakini alirudishwa. Sitaki ifanyike. So uko unajiamini? Najua unaweza pata deal lakini kwa kizungu uko sawa.
Najiamini tu kidogo.
Nitakufungua. Najua kuna venye unaweza lemewa kuongea lakini upendwe tu.
Anaweza ongea bado. Aombe matumbo.
Yani hata kama uelewi kitu mzungu anacheka tu, anafurahia kukaa na wewe. Na utalipwa pesa mzuri sana. Nimefanyia wawili. Kuna mmoja ako Canada upande gani?
Wairire.
Tutafuatilia. So nataka uende, unataka kwenda lini?
Naweza enda hata this month.
Tuseme uko ready.
Niko ready kabisa.
Unajua hiyo ni hela alikutumianga kafea. Ndio mwenye alituma nikakupea. Ni huyu.
Mambo yako
Si ulimtumia, ulituma fare ukasema atakula fare yako eti mjui. Ukanituma kwangu.
kulangi fare ya mtu, hata nikichelewa kidogo lakini lazima nifike. Nimefika ama sijafika?
Alisema utakula. Alikuwa anasema utakula akanitumia kwangu.
Nijafika ama nimefika, John? Wanasema sifiki, niko wapi? Niko wapi saa hii?
Umefika.
Niko Kisii.
Minyingwa Kisii.
Na Canada utaenda. Sawa sawa. Alafu kitu kingine, hiyo ni ya kwanza.
Kitu ingine?
Omogaka.
Kuna mtu amechukua bibi yangu, oh bwana yangu, not bibi yangu, bwana yangu.
Bwana.
Sasa nataka umrudishe.
Mzee anatoroka, anaibiwa ibiwa.
Anaibiwa ibiwa, sijui mbona.
Amfunge ama afunge network.
Afunge network kabisa. Network ina operate kwangu.
Kwako peke yako. Haya.
Na wewe ukiangalia makosa iko kwako. Mzee kuenda nje si kupenda kwake. Najua mimi wasifichi. Nataka nikwambie ukweli.
Sikupenda kwake.
Mzee anaomba haki yake unamunyima. Unataka afanye nini?
Unasema amechoka.
Unasema mara sijui oh.
Nyesha.
Mara ametoka anatoka mjenga hajaoga.
Ama ananyosha. Anamwambia hivyo.
Mzee anasema sawa, wacha niende huko nje. Nitafute mwenye hata nikubali kama sijaoga. Sasa yako wapi?
Sasa daktari, nikuulize swali moja, si kwa ubaya, acha nimsaidie.
Ako wapi?
Sasa wewe ni mwanamke. Unaweza kubali mtu hajaoga na nuka? Hata unaweza kuwa na hamu kweli?
Sasa
Nijibu tu, si kwa ubaya, usione vibaya, ni swali tu.
acha kuparara. Unajua kuparara pia ni swag. Anaweza parara lakini akona, siku hizi watu wanaangalia mfuko. Tuangalie kuparara. Naweza parara hivi lakini niko na kamilioni mahali.
Lakini sasa anasema, lakini sasa ukiwa na milioni na kuparara huwezi parara ukiwa na kamilioni mahali.
Utaparara tu lakini unakula vizuri. Ona umeng'ara, mzee amekung'arisha mzuri lakini ameparara. Unaona? Mjengo, mtu wa mjengo, mjengo pia ni kazi. Ama namna gani? Mtu hata afanye kwa ofisi kitu ya maana sio kazi, ni pesa. Ama analeta hiyo ofisi kwa nyumba.
Hapana.
Analeta nini?
Chakula.
Mtu wa mjengo analeta nini?
Si ni chakula tu na pesa.
Sasa wewe unafanyia msema madharau ndogo ndogo mpaka saa zingine unamwaibisha aibisha. Umemwaibisha mara kadhaa akikasirika sana. Si ati wewe ni mbaya lakini yale mambo unaongea ndiye amefukuza mzee. Utarekebisha hiyo.
Nitarekebisha.
Akifika saa hii utamwambia nini?
Kitu ya kwanza aingie kwa bafu.
Aoge kwanza, ang'are,
Aoge kwanza, akuwe smart. At least
aache kunuka jasho.
Akikwambia aoke. Akikuja na umwambia aoke asema aoki.
Hiyo lazima ataoga. Hawezi ingia kwa kitanda yangu.
Niko nakuibia siri. We mwambie mzee, wewe ni wangu, uoge usioge, wewe ni wangu. Kisha mufurahisha hivyo basi ataoga. Lakini ukimwambia aingie kwa bafu kwanza hataingia.
Hiyo ni advice nzuri by the way.
Hiyo ni advice.
Amwambie ni wangu, oge usioge, ataingia kuoga.
Kuoga ikue baadaye, baadaye. Umuonyeshe mapenzi kwanza ya nyumba.
Ama mwambie ujifanye hata kama umeoga, ujifanye hujaoga. Mwambie tuingie tuoge.
Ni sawa.
Unajua mambo mengine mnakimbia kimbia huku na huku ati ni uchawi, sio uchawi dadangu.
Kwanza kumwagia maji.
Mambo mengine ni ya kuzungumza. Ya uchawi iko, lakini sio hiyo. Hiyo yako
Na hiyo ya Canada ni ya normal.
ya Canada hata sio uchawi. Nitakwambia shida iko wapi. Ingine hiyo ni mbili, tumefika hapo. Umesema kuna tatu. Kabla sijaangalia mtambo yangu inaniambia nini.
Ingine? Niambie ingine. Niambie ingine.
Ile yenye ulikuwa umeniambia. Kuna yenye alikuwa amesema, yaani unajua sijui nitaiweka aje. Wewe utaweza hivyo?
Biashara.
Hapana. Hiyo biashara alikuwa anasema hana capital.
Naona. Kuna kabiashara anafanya hata kama ni kadogo lakini kanamuendea mbaya.
Nyanya.
Unauza miwa na ndizi.
Na nyanya. Miwa ndizi na nyanya.
Na nyanya pia.
Peleka vizuri.
Si vizuri sana.
Ni ya kujishikilia wewe si mtu ya kuuza nyanya by the way.
Ulikuwa unataka ufungue hotel.
Wewe ni mtu inafaa ukuwe na supermarket mahali.
Hotel by the way. Alikuwa anataka afungue hotel. Nilikuwa nimesahau.
Ya, uko na kabiashara, uko na roho ya biashara. Lakini haifaulu sijui kwa nini.
Unajua kwa nini?
Ah, sijui. Sijui kwa nini.
For example, wewe upande yako hakuna uchawi. Hiyo nimekuambia ukweli.
Ako clean, ako safi.
Uko clean kabisa.
Eh.
Lakini roho yako ndiyo iko na hasira hasira. For example, nimekuja kununua ndizi kwako. Unachakua ile ndizi mzuri unaweka kando ati hiyo ni yako na unauza. Nikichakua hiyo unasema ah, hiyo ni mzuri sana weka kando, hiyo mimi mwenyewe nitakula. Unafanya biashara ukule ama uuze?
Nafanya kuuza.
Mbona customer akichakua asema nipee hiyo, unamnyima, unamwambia hiyo achana nayo. Hiyo ni yangu. Akichakua mzuri, ukiona ni mzuri sana uuzi, unaweka kando. Hiyo ni yako. Unakuwa na afya mzuri lakini pesa hauna, hauzi. Mimi siwezi kuja ninunue kitu mbaya. Nikichagua hii ukatae, nichague ingine ukatae, si ndaenda.
Eh.
Nataka nichukue ile mbaya. Nini inakufanyanga hivyo?
Na yani ni ile tu naona itoshani na hiyo bei yenye mtu anaweza niambia. Like kama ni mingi, unafaa unipatie pesa mingi.
Unapenda kukula sana. Hiyo ndio siri yenye nataka kukuambia, inafaa upunguze kukula.
Anakula faida.
Napenda kukula sana. Yaani ukichagua kitu mzuri anaweka, anakunyang'anya, anaweka kando.
Anakula faida.
Yeye anaenda kuchemsha mwenyewe akule. Unajua mtu wa biashara, by the way, acha nikuibie siri. Kama unauza kitu, kuna nyanya zingine zinakaa kama zinataka kuharibika. Ndizi, kuna ndizi ndogo na si ukule ndogo uuze kubwa.
Na kubwa.
Wewe unataka kuuza ndogo ndogo, unaokota ile mbaya mbaya, ile mzuri wewe mwenyewe unauza. Unataka ukule.
Nimesikia.
Nimesikia.
Hiyo ni advice. Hakuna uchawi hapo. Usiseme kuna uchawi, mbona siuzi? Mtu anakuja anachagua, unamnyima, unamwambia ah, hiyo achana naye, anaweka kando.
Mpaka customer sasa wanamtoroka.
Customer anasema ah, huyu ako na maringa hauzi. Dada yangu, kuna wangapi wamekuambia hivyo?
Ni wengi.
Wanakuambia enda ukule mwenyewe.
Eh, alafu wanaweza kuachia tu.
Wanakuachia.
Eh, unakaakaa nayo hapo.
Mtu
Ikianza kuwa kama imeharibika hivi ndio unachukua kwa nyumba unakula.
wapi penye unataka usaidiwe saa hii? Kwa siku mbili unipigie simu.
Sana sana nataka unisaidie juu ya kwenda Canada hiyo mara hiyo ndio kitu ya kwanza.
Na mzee?
Ah, nitapata huko.
Mzee atapata huko Canada.
Utaki huyu tena wa mjengo huyu?
Au huyo wa mjengo ni kama anipeleki vizuri sana.
Na uko kwake?
Mm?
Uko kwake na unasema akupeleki vizuri.
Sasa si unajua unaweza kaa na mtu lakini akupeleki vizuri, ni ile kuvumilia tu.
Akikusikia inakesha akusikie saa hii. Ama utaomba msamaha.
Ni sawa, nitakuwa nime move on.
Utaomba msamaha.
Eh, nita move on. Si nitaenda eh.
Utamove on.
Nikienda sasa si nitakuwa nime move on.
Ama unatafuta excuse ya kuenda Canada.
Ah ah. Hiyo nilikuwa nimepanga.
Ulikuwa umepanga.
Mm.
Hata asikia asisikia hujali.
Asijali.
Wewe unataka kuenda ng'ambo sasa.
Eh.
Sawa sawa. Naniambia utaenda. Na ID uko nayo?
Eh, niko na ID.
Uko sure?
Mm.
Passport.
ID ulisahau kwa ofisi. Una ID, hiyo ndiyo inaweza zuia safari yako. ID, unaona ofisi ulienda kufanya interview mara ya mwisho.
Mm.
Naonyeshwa ID iko huko. Utafute fare uiendee kabla ichapotea. Ulisahau huko, hukukumbuka hata hujui iko wapi. Oh, imagine inanionyesha hapa saa hii. Huwezi enda Canada bila ID bana John. Unajua hiyo ofisi mahali iko?
Najua.
Enda huko. ID yako iko utapewa. Usije ukasema iko ama enda tafuta kwa nyumba kama utaipata. Sawa sawa.
Sawa.
Nakupa homework. Ukishafaulu wiki moja haitaisha utaitwa interview na utafaulu, utapita raundi hii. Na ukifika
Aende ID.
huko mshahara ya kwanza tumia pasta yako. Tumia sio yote kitu. Tumia kitu ako na baraka, amekusimama na wewe kimaombi pia.
Na wewe? Na wewe?
Yangu iko kando, tutaongea. Sitaki kila mtu ajue. Kuna mtu hapa ataanza kusema ah, daktari ah. Sawa sawa.
Ni sawa.
Utabarikiwa sana.
Haya, asanti.
Kuna swali nikimalizia, nataka kukimbia Nyamira saa hii.
Ingia Nyamira.
Umesema na swali niko nayo ni umesema hiyo itakuwa by one week nitakuwa nimepigiwa simu.
By one week utaitwa interview. Lakini uende uchukue ID ukae nayo.
Lakini uende ID.
Oh, ni sawa.
Unaweza itwa interview, una ID, my friend, utafukuzwa hapo. Sawa sawa.
Sawa.
Kutoka kwa nyumba ukienda interview, ID uko nayo kwa mfuko. Kuna kitu swali lingine?
Swali lingine ni
Haya, mzee.
Ako na swali.
Hiyo ya mzee.
Unataka
Nataka asinifuate, kama nikienda nienda asinifuate.
Akusahau.
Anisahau kabisa.
Hey, hivyo ndio mnafanyanga.
Anataka umsaidie. Anataka umsaidie ama utake umsaidie.
No, mzee anakupenda by the way, hata kama ako huko anafikiria nyumbani, anafikiria utakula nini. Anatumanga pesa ama atumangi?
Anatuma, lakini si ile ya kutosha, ni pesa kidogo.
Hiyo ndio kipimo yake iko.
Ile uwezo wake.
Hiyo ndio uwezo yake.
Kwa hivyo hivi ndio wanawake wote watatuacha.
Sasa kama itoshi itoshi.
Kama haitoshi itoshi. Kidogo ndio yako, hizo mingi ni za wenyewe.
Oh, ni sawa.
Unapiga budget kulingana na mfuko.
Oh.
Ama unaweza enda supermarket na 100 na unataka budget ya 10,000. So unaenda kulingana na budget, mfuko yako inatoshana aje. Ama namna gani?
Hivyo.
Hata nguo mimi nimewahi nunua, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2010. Nilienda kununua nguo zilikuwa zinauzwa hapa nini? Gikomba. Nguo tano 10 bob. Yaani nguo ingine huwezi vaa wiki ishe, itakuwa imeisha. Ukienda left inaenda right. Kulingana na uwezo yako by the way. Si jokes, enda na kulingana na budget. Na kulingana na demand. Nini inahitajika kwanza. Usitumie pesa ya chakula na uende kwa salon. Eh? Unaendanga na wanaitanga nini kwa nini? Wanasemanga hii kitu inaitwanga namna gani? Kama wanasemanga ati masomo, afya na nini? Inaitwanga aje kwa Kizungu?
Masomo ni nini?
Education.
Unataka masomo kwa Kizungu?
First priority. First priority, yani angalia kitu yenye ni ya muhimu kwanza. Umetumiwa 200, una chakula na una nguo ama nywele ni mbaya, utafanya nini? Utaenda salon ulale njaa?
Hapana, nitanunua chakula kwanza.
Ama wewe ni mgonjwa, uko na 500. Utaenda hospitali ama utaenda ujivinjari mahali?
Nitaenda hosi.
Sio kujivinjari?
Hapana.
Wewe unaweza enda kujivinjari wewe.
Hapana.
Vile nakuona. Unataka kwenda kuogelea na kichwa inakuuma. Usijipende sana. Angalia kitu yenye ya muhimu yenye nafaa ufanye. Ukienda huko upige budget yako vizuri. Watu wanaendanga huko wanaanza kupotelewa kwa wewe una chat sana.
Napenda kuchat.
Hapana.
Wakati una chat utakutana na mtu Facebook akwambia I love you. Anajua uko Canada, si ati anajua uko hapa. Ukiwa hapa watu wanaona kuchat ni wa hapa. Ukifika Canada kuna mtu atakuchat na niko nakuchanua mapema. Iki happen usiseme sikukwambia.
Shika hiyo.
Mtu atakuchat akwambia I love you. Useme yes. Ukishasema yes, akwambia nitumie pesa, niko na issue. Atakushika akili yako, uanze kumtumia pesa, utarudi zero. Sawa sawa.
Sawa.
Chanuka mapema, afadhali ndio nimesema afadhali ukae na huyu mzee. Mtu akikuchat mwambie I love you, mwambie nimeoleka. Ataachana na wewe.
Ataachana na mimi.
Hata kama hujaoleka, tumia hiyo kama excuse, pesa yako ufanyie kitu. Mambo ya kuingia tu box ovyo ovyo bwana, mnaniangusha sana. Hiyo tena utakuja nikusaidie.
Hapana.
Ati daktari, kuna mtu amekula pesa yangu, oh, na ameniblock. Unajua John, sijui kama umekutana na watu kama hao.
Wanasema aje?
Mtu anamchat.
Ni betri inaisha.
Mtu anamchat. Anamwambia I love you. Shafanya hivyo unaanza kumtumia pesa. Akishakula pesa yake anakublock. Unaanza kutafuta daktari. Daktari, saa 7 ya usiku uko unanipigia simu. Kitu ya kwanza lazima nikutusi kidogo. Hiyo nayo sikufichi.
Alafu mwambie piga simu mchana.
Ile yenye unafanya usiku hata mimi naweza fanya. Sasa saa 7 ya usiku unanipigia kweli unatarajia nini?
Ile yenye unafanya usiku pia anafanya.
So, si ati naitirana.
Oh.
We mwenyewe unajua.
Familia.
Ah, ni sawa.
Niko na familia naweza kuwa nawahudumia.
Betri lazima, so mtaendelea tu bila kamera.
Maliza na yeye, Unione pale, nataka kukufanyia mambo mawili matatu. Sawa?
Sawa.
Sawa. Si umefurahi kuniona?
Eh.
Nilikuwa nadhani ni uongo.
Nilikuwa nadhani mnanichezea lakini nimejua tu ni ukweli.
Kabisa. Muone sasa.
Eh.
Naweza muangalia muone, acha niambie watu wa subscribe. Ulisema kawaida yetu kama kawaida kwa kizungu ni?
Normal is normal. Our normal is normal.
Sawa sawa. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe.